Wabarakatu, ahlan wa sahlan wa marhaban bika na mtazamaji wa Nujumu TV. Leo hii tuko mkoani Arusha, tuko hapa KIA mpakani mwa mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Nujumu TV tumekuja kutembelea mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro kuangalia harakati za dini mbalimbali ambazo zinaendeshwa katika mkoa huu, na hapa tuko katika maeneo ya KIA, na hivi punde utawasikia wale wazungumzaji wa mawaidha ambao wanafanya harakati mbalimbali katika huu mji wa Arusha. Hapa tuko kabisa katika International Airport, yani uwanja wa kimataifa, uwanja wa ndege.
Akakusudia amuue kwamba joka vipi bwana, si twamswalia, tunataka tumswalie maiti ndio tukamzike, alafu hili joka linatokea chini lilipotoka huko linafanya hiki kitendo cha kula nyama na kunyonya damu. Kwa hiyo Abubakari yeye hakuwa na mbili, joka akatamka, hapa msikilize kwa utulivu, biidhnillah, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, bimaana kwa ruksa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqalat, akasema bilisani fasiha, kwa ulimi ulio fasaha. Tunaposema kwa ulimi ulio fasaha, ni ulimi unaotamka vizuri shahada. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yule joka alitamka hayo maneno. Waqalat ya Abu Bakari lima tadriban, vipi unataka kunipiga? Walaisa li dhambi, na mimi sina dhambi yoyote. Nimepewa amri tu kufanya hili ila yaum alqiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha mimi kumwadhibu huyu ambaye mnakusudia kumswalia kuanzia leo mpaka siku ya Kiyama. Makosa yake amekosea nini? Ana kosa gani kwa Allah? Ingekuwa ni kila ambaye tunakusudia kumswalia, hali ingekuwa hiyo. Basi hapo ilitokea kwa bahati mbaya tu, huyu alikuwa ni mmoja katika huenda mara. Huyu bwana namwadhibu kwa kuwa makosa yake ni matatu, inawezekana na hata la kwanza katikayo hayo makosa ni kuacha kuswali. Zaka, alikuwa anazuia zaka. Kaula la ulama, hapo ndipo mahali tulipo hapo sasa. Alikuwa hasikizi maneno ya wanawazuoni. Mambo matatu tu, alikuwa hasikizi maneno ya wana
آمنوا وعملوا الصالحات. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. يا الله يا غفور يا رحيم، تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امة مسلمة لك وارنا مناسكنا